Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo tena nimekuletea somo hili, somo zuri kabisa kwa wale wanaosumbuliwa na mvuto wa wateja katika biashara zao. Naam, leo nimekuletea wakifu huu, weza kuutizama vizuri kabisa. Andika wakifu huu kama unavyouona na jinsi ulivyo. Naam, kishaandika wakifu huu hapa, basi changanya na udi katika karatasi hiyo moja, changanya na udi, kisha nenda tafuta miski, miski nyekundu ile ya mafuta. Naam, nafikiri inaeleweka, miski nyekundu ama miski ile ya mafuta, lakini ni nyekundu, si nyeupe. Kisha ukishapata miski ile, chukua pakaza katika wakifu huu. Naam, ukishamaliza kupakaza katika wakifu huo, funga funga vizuri kabisa wakifu huo. Wakifu huo utausomea surati Nashrah, yani Alam Nashraha. Utaisoma sura hiyo mara 73. Utasoma idadi ya Alam Nashraha mara 73 kwa kusomea wakifu huo. Kisha ukishamaliza, nenda katie wakifu huo katika sehemu ya biashara yako. Wallahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kuona maajabu makubwa mno. Kikubwa uvivu uwe haupo, kwa sababu wakfu huu ili uweze kufanya kazi ni lazima uwe umeusomea Alam Nashraha mara 73. Basi inshallah, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nimekuletea somo lako hilo lingine. Kikubwa ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti, kushare na kwa swali lolote linalohusiana na masuala ya tiba na mambo ya aina hiyo, basi tutafute. Nami niseme nikutakie siku njema. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.